Ameyasema hayo katika jukwaa la maendeleo ya vyama vya ushirika mkoani Kilimanjaro, ambapo amewasisitiza kusoma mikataba na kushirikiana na mwanasheria mkuu ili kutunza kumbukumbu ya mikataba hiyo ili kuhakikisha maslahi ya serikali na shirika kwa ujumla yamezingatiwa.
Hatuna ujuzi tukawa nao, lakini tutumie utaalamu wa mikataba, kwa sababu clauses zinazokuwa kwenye mikataba ndio zitakuokoa au zitakupotosha unapofika kwenye vyombo vya dola. Fika mahakamani, wanaangalia makubaliano yenu. Sasa unakuta mnaingia mkataba na kukimbilia kusaini tu bila kusoma. Niwahimize sana tuwe tunasoma ile mikataba, na hata mtu akikuletea mkataba wa Kiingereza, kama unaona hiyo lugha inapiga chenga, utafsiri kwa Kiswahili. Ofisi zetu za sheria, kwa mwanasheria mkuu anaweza kufanya hiyo kazi. Hata mimi ofisini kwangu, pamoja tunao wataalamu wengi, lakini mikataba tunaoingia ya kiserikali, ofisi ya mwanasheria mkuu lazima ipitie, ione kwamba serikali imelindwa, maslahi ya serikali yamezingatiwa. Na sisi lazima tuhakikishe maslahi ya vyama vyetu yanakuwa yamezingatiwa kwenye mikataba.
Naye mrajisi wa vyama vya ushirika mkoani Kilimanjaro Jacqueline Senziga amesema kwenye vyama vya ushirika kumekuwa na changamoto kwa viongozi na watendaji kuendesha vyama bila kuzingatia sheria ya vyama vya ushirika namba 6 ya mwaka 2013 na kanuni zake, kushindwa kufunga vitabu vya hesabu kwa wakati.
Changamoto kwa upande wa tatu au kwa kundi la tatu kwenye vyama vya ushirika. Kwenye vyama vya ushirika, baadhi ya viongozi na watendaji kuendesha vyama bila kuzingatia sheria ya vyama vya ushirika namba 6 ya mwaka 2013 na kanuni zake, kushindwa kufunga vitabu vya hesabu na kuwasilisha kwa mkaguzi wa ndani na mkaguzi wa nje kwa wakati.
Kadhalika, mwenyekiti wa jukwaa la ushirika Bosco Simba amesema dhamira kuu ya washirika ya kukutana pamoja ni kuwakumbuka na kuwaenzi waasisi wa ushirika kwa mchango wao kwa kueneza dhana ya ushirika duniani na kuthamini mchango mkubwa wa vyama vya ushirika.
Aidha, dhamira kuu ya wanaushirika kukutana pamoja katika majukwaa zipo mbili, ingawa kuna mengi ndani ya hizo. Kwanza, kuwakumbuka na kuwaenzi waasisi wa ushirika kwa mchango wao wa kueneza dhana ya ushirika duniani, na tunawaenzi kwa kupata mafunzo mbalimbali ya kiushirika. Na ya pili ni kuthamini mchango mkubwa wa vyama vya ushirika.
Rachel Kimati, EATV, Kilimanjaro.